Naitwa Engineer Salehe, ni meneja wa wakala ya barabara mkoa wa Ruvuma. Ule mradi wetu wa ujenzi kwa kiwango cha lami kuanzia pale Kitai kwenda mpaka Ruanda, Ruanda mpaka Lituhi, Lituhi mpaka Ndumbi. Barabara ile jumla yote na kilomita 95. Ikumbuke barabara inajengwa kwa awamu. Tayari tumeshajenga kilomita 5. Kilomita 5 zile tumezijenga kuanzia Kitai pale mpaka Amani Makolo. Hizi zimekamilika na kama mlivyoona ile lami imeanza kutumika. Sasa tunafanya kazi mbili. Moja ni hii Amani Makolo kwenda Ruanda ambayo na hii barabara ya Ruanda Lituhi Ndumbi ambayo ina kilomita 50. Mkandarasi huyu yupo site na yeye anaendelea na harakati za ujenzi kwa kipande kile. Mkandarasi anayefanya ile kazi anaitwa CRSG. Mkandarasi kutoka China na China Railway Service Group, kwa kifupi ndio CRSG. Huyu bwana anatengeneza kilomita 35 zile kwa jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 60.481. Hizi ni fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania 100%. Hakuna mfadhili pale. Kwa hiyo hela zote zile ni za GOT. Na sasa utekelezaji wake umefika asilimia 33. Wakati tunatembelea pale tulitembelea sehemu ile ambayo mkandarasi anafanya kazi za barabara, na pia tulitembelea madaraja mawili, daraja la Luwinda na daraja la Luhagara. Yale madaraja ni sehemu ya mradi huu. Tuna jumla madaraja manne pale. Tunajenga daraja la Luhagara, tunajenga la Luwinda, tunajenga kwa daraja moja la Mnywa Maji ambalo wenyewe bado halijakamilika, lakini hayo mawili ambayo tumeyatembelea jana mmeona stage ambayo tumefikia. Moja limeshakamilika na lingine wanajiandaa kumwaga zege na lingine mmekuta wanamwaga zege. Kwa hiyo hii ndio hali halisi. Na miradi ile tunasimamia sisi wenyewe, wataalamu wangu wa ndani hapa ofisi ya manager mkoa wa Ruvuma ndio wasimamizi wa mradi ule chini ya kitengo cha TECU. Kama mnavyokumbuka, waziri aliwahi kutembelea hapa akataka tuboreshe usimamizi wa mradi ule, na alishauri mhandisi mshauri akikamilisha muda wake basi tuachane naye tusimamie wenyewe ili tukusukume. Na kama mlivyoona kazi kweli ilizorota pale nyuma, lakini sasa mkandarasi yuko site na hali mmeiona kwamba mipango yetu sasa ili kukimbizana na muda. Kwanza tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tumepewa hela kwa ajili ya kufanya mradi ule urudi kwenye track yake. Tulipokea jumla bilioni 3.7 kama mwezi sasa umepita, na mkandarasi baada ya kupata zile hela ameongeza spidi kama mlivyoona. Na mategemeo yetu sasa, kwa sababu tumeona kuna kero kubwa, na nyinyi mmefika kule mmeambiwa kero kubwa ya barabara ile kwamba magari ni mengi yanayobeba makaa ya mawe, kwa hiyo vumbi limekuwa kubwa, watu wamelalamika sana kuhusu vumbi. Sasa mipango yetu kwenye zile senta kubwa zile kama pale Amani Makolo tumalize mpaka kwenye kipande cha kwenye level ya lami. Tutaenda na kwenye miji mingine mpaka kufika Ruanda ili kuhakikisha kwamba hizi kero za vumbi tunaziondoa. Na pale kwa mujibu wa mkandarasi mpaka ukifika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza kipande cha kilomita 5 hizi za pale Amani Makolo ambapo wananchi wamelalamika sana vumbi. Na pia kule Ruanda baada ya hapa tutakwenda kwa ajili ya pia kukava kile sehemu ambacho wananchi wapo. Alafu baadaye tutakwenda sehemu ambazo hazina makazi ya watu kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha, kwa sababu tunajua umekaa kwa muda mrefu na kero zilikuwa nyingi. Lakini kwa sababu tunasimamia wenyewe na serikali imeonyesha dhamira yake na fedha zimeanza kuja, tunatumaini sasa mipango yetu tuliyojiwekea itakamilika ndani ya muda. Lakini pia tuna kazi ambayo inaendelea kule mbele kilomita 50 kutoka pale Ruanda pale kule mji wa Ruanda kwenda mpaka kwenye mji wa Lituhi na kwenye bandari kavu. Kama mnafahamu kule kuna bandari kule ya Ndumbi, bandari ambayo imetengenezwa kutuunganisha sisi na wenzetu wa nje ya nchi, na bidhaa kubwa kule ambayo tunategemea ukiondoa mahindi na mazao ya kilimo, pia kutakuwa na makaa ya mawe, usafirishaji wa makaa ya mawe. Kwa hiyo mkandarasi yupo kwa ajili ya kuunganisha sasa kutoka hapa Ruanda ambapo anaishia mkandarasi yule wa kwanza, anapokea huyu ambaye anaitwa China First Highway Engineering Group ambaye yeye anaanzia pale Ruanda mpaka Kwenye ile bandari ya Ndumbi, ambapo yeye mradi wake ule utatugharimu jumla ya bilioni 95.7, na hizi zote ni fedha za ndani. 100% hizi fedha zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunatarajia huo mradi una miezi 28. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi Juni mwaka 2026 mradi ule utakuwa umekamilika na wananchi sasa watakuwa na fursa ya kuitumia bandari yao ya Ndumbi ambayo tayari imeshakamilika, inasubiri huu mpango wetu wa barabara utakapokamilika. Barabara ile ni sehemu muhimu sana ya kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu kuna migodi mikubwa ya makaa ya mawe kule, na mmeona idadi ya malori ambayo yanatumia ile barabara. Kwa sasa hivi wanapata tabu sana kwa sababu barabara ni ya vumbi, na kwa sababu ya wingi wa malori kuitengeneza pia kuimaintain inakuwa ni kazi kubwa ambayo inahitaji labda kila baada ya wiki uwe unaichonga, kitu ambacho ni gharama kubwa kwa serikali. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakapokuwa tumekamilisha barabara hii, kwanza hizi kilomita 35, ina maana kufeli kutoa yale matilio makaa yao ya mawe kutoka kule kwenye migodi kuleta hapa kwenye bandari kavu, ambao sehemu kubwa bandari kavu iko Amani Makolo, kwanza itakuwa rahisi sana. Ina maana hawa mabwana watakuwa na uwezo wa kufanya tripu nyingi za magari ambayo yatakuwa yanatoa mgodini kuleta kwenye bandari kavu ambayo ipo hapa Amani Makolo. Lakini pia tukikamilisha kipande cha Ruanda kwenda kule Ndumbi, pia tutafungua fursa nyingine sasa ya wa ndugu zetu wanaofanya biashara makaa ya mawe kuweza kusafirisha makaa ya mawe kwenda nchi za kusini kirahisi zaidi, Malawi, Zambia, kwa maana ikienda pale bandarini kwa kutumia ziwa Nyasa tunaweza tukafika kwenye nchi ambazo zinatuunganisha na hili ziwa. Ukiondoa hawa ndugu zetu wa madini kwa maana ya makaa ya mawe, lakini pia kama mnavyojua wakazi wa maeneo haya ni walimaji wakubwa sana wa mahindi na wanapata tabu pia kusafirisha bidhaa zao za mahindi. Na kufungua hizi barabara ina maana itawafanya waweze kufika kwenye vituo vile ambavyo vimewekwa kwa serikali vya kuuza mahindi kirahisi sana na kukuza mitaji yao ya katika kilimo. Kwa hiyo haya yote tunategemea yatakuwa ni faida ya kukamilisha barabara ile kwa muda. Na sisi tunaamini kabisa kwa sababu serikali inayo dhamira ya kukamilisha miradi hii, itakamilika, na ikikamilika tutaweza kunufaika na miradi kama ambavyo nimesema. Tunazungumzia zaidi ya bilioni 150 ambayo serikali inaziweka katika maeneo haya. Sasa kwanza jukumu la kutunza hii, kwanza watu wafikirie kwanza hizi hela ni za serikali na hizi hela zimetokana na sisi wenyewe kulipa kodi. Kwa hiyo mtu asipotunza hichi, ina maana ametoa hela ambayo baadaye haionei uchungu ile fedha. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba miundo mbinu ambayo imekamilika, kwa mfano yale madaraja ambayo tumeyaona yamekamilika, baadaye tutakapokuwa tumekamilisha tukaweka na vibao vya usalama, vibao vya kutoa maelekezo ya utumiaji wa ile barabara, watu wavifate. Pili, kwa ndugu zetu hawa ambao wanafanya biashara ya makaa ya mawe, kuzidisha uzito zaidi ya uwezo wa ile barabara, maana yake tutaiua mapema sana, tutarudi nyuma ambapo sasa hizi tunateseka. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kwamba wao kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwa maana kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atafanya wizi, atafanya hujuma kwenye miundombinu. Lakini pia hao wenzetu wanaofanya biashara ya makaa mawe wazingatie sana uzito, ubebaji wa magari yao. Na sisi kuhakikisha hili na tutalikuwa tunalifanya mara kwa mara, tutakuwa tunafanya surprise check. Tutakuwa na tuna mzani wetu ule wa mobile wa kutembea nao, tutakuwa tunautumia sana kipindi ambacho barabara hii ikikamilika, ili kudhibiti wenzetu ambao wanafanya hii biashara makaa mawe, tusije tukawa tumetumia fedha nyingi alafu baada ya muda mchache hizi fedha zikawa kama tumezitupa. Pia ndugu zangu ambao wanalima, kulima kando kando ya barabara sio salama kwa barabara yetu na sio salama kwao. Pia kulima karibu karibu kabisa na mifereji, mikondo ya maji sio salama, kwa sababu itasababisha mikondo ile kubadilisha mwelekeo na baadaye kukata sehemu ya barabara ambayo haikupangwa kuwa na madaraja. Kwa hiyo hawa wote tukishirikiana kwa pamoja tutalinda miundombinu hii na wote tutanufaika Kwa gharama hii ambayo serikali imeamua kutuwekea. Imetupendelea sana. Mikoa ni mingi, lakini serikali imetupendelea sisi watu wa Ruvuma. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe kwamba tunathamini kwa kulinda hii miundombinu ambayo tunaenda kuikamilisha.
Kwa majina naitwa George Elgis Ndimbo, ni mkazi wa kijiji cha Paradiso. Ni kweli mradi tumeupokea vizuri. Toka uanze mradi mpaka sasa naona tunaenda hitimisho, lakini hapa katikati kidogo palikuwa na shida. Naona mradi umesimama kwa muda mrefu sana pasipo kufanyiwa kazi. Lakini sasa kwa muda huu ndani ya miezi hii, mwezi wa kumi, wa tisa, naona mradi umeanza kuibuka kwa nguvu na watu tunaona hamasa ambazo zinafanyika barabarani. Kweli tunatumaini kwa muda huu mpaka kufikia kulingana na malengo waliotarajia kwamba mpaka kufikia mwezi wa kwanza, wa nne au wa tano barabara itakuwa iko sawa. Tunaamini kwa hii hali tunayoiona kupitia haya madaraja. Ni kweli madaraja yalikuwa ni changamoto hasa kwenye mito hii miwili. Kwa hii hatua waliofikia, naona haya madaraja wameyaboresha na yatakuwa yana miundombinu mizuri zaidi.
Mimi naitwa Anthony Komba, ni mkazi wa wilaya ya Mbinga na ni mkazi wa hapa ninapoishi ambapo mradi unaendelea. Kwa haya madaraja mawili tulikuwa tunapata shida sana. Kweli tulikuwa tunapata shida. Kwanza tunashukuru daraja hili la kwanza hapa limeshaisha. Ila pili nao saizi wanamimina. Tunashukuru na tuna imani likiisha mambo yote yataenda vizuri. Watu wengi sana wameteketea. Kuna baadhi ya wengine walikuwa wanatumbukia kwenye mito, kuvuka ilikuwa ni changamoto, mito ikijaa tulikuwa tunapata shida sana. Hata magari usafiri muda mwingine ulikuwa unasumbua. Hilo ninategemea hali hii itakuja kuisha kwa hali hii tunayoiona saizi ambayo inaendelea.